Hali gani mpenzi msikilizaji? Karibu katika sehemu ya tatu ya riwaya hii ya majonzi na kwenda kwa jina la Himaya ya Mateso. Bila kusahau mtunzi na mwandishi wa riwaya hii ni yeye Zuber Maruma. Unaweza kumpata kwa nambari za simu 0759 427 653. Sauti hii inakuletea riwaya hii ni ya kwangu Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Karibu tuungane pamoja mpaka mwisho wa riwaya hii. Naamini utaburudika na kujifunza pia. Karibu. Wakaingia kwenye gari tayari kuelekea mjini zilipo ofisi za Bernard na kumsubiria Zidukei, muuaji wa kukodiwa, jitu katili lenye roho mbaya aliotenganishwa kitu huruma na pesa. Pesa kwake ilikuwa kila kitu. Mtu ambaye alikuwa hapendi kuharibu kazi. Je, ni nini kitaendelea? Songa nami mwanzo mpaka mwisho. Makinika. Mwendo wa dakika 15 uliwatosha kuwafikisha mjini ndani ya ofisi ya Bernard, mfanya biashara maarufu pale mjini. Hawakukaa sana, simu ya Bernard ikaita, akaukwapua mkono wa simu ile na kuipokea. Kuna mgeni wako bosi, anaitwa Zidukei, ni mruhusu aingie? Ya, mruhusu. Bernard akajibu, na pale pale macho yao yakaelekea mlangoni. Punde kitasa cha mlango ule kikatikishika, kikatingisika na mlango ukafunguka. Mwanaume wa kazi Zidukei akaingia. Alivaa suti iliyomkaa vyema kabisa na kumfanya aonekane smart, tena mtu mwenye heshima zake. Sura yake ilijaa upole, ikiwa ni tofauti na roho yake ya kikatili isiyo na hata chembe ya huruma. Akakalia kiti kilichokuwa wazi na kikao kikaanza. Kama nilivyokujulisha kwenye simu, huyu ni rafiki yangu anaitwa Alex, ndo mwenye kazi nahitaji kukupa. Alex, huyu mtu kazi bwana, anaitwa Zidu. Kabla hajaendelea, ghafla simu yake ikaita. Ikampasa aombe radhi na kuipokea. Alikuwa ni mke wake, tena alikuwa akilia. Huyu mtoto kashindikana, anafika kunipiga mimi mume wangu, simtaki hapa nyumbani na nimemfukuza, simtaki nasema. What? Umemfukuza? Kwa nini? Hebu ngoja ngoja, nakuja. Alex alionekana kuchanganyikiwa. Aliongea maneno mfululizo huku akinyanyuka. Bernard na Zidu walibaki tu kumtumbulia macho. Samani, ikikaa utaifanya siku nyingine, mambo yameshaharibika. Alex aliongea huku akinyanyuka na kufuata mlango. Akaufikia, aliufungua na kutoka zake. Akapuuzia wito ambao alikuwa akiitwa na Bernard. Zidu yeye hakuwa na muda wa kupoteza. Kuja pale na kuahirisha kikao kile, alitia laki mfukoni. Hii ni kwa ajili ya usumbufu tu. Kaeni mjipange. Mkiwa tayari mtaniita. Zidu akaongea huku akinyanyuka. Naye aliondoka zake, hela akiwa ameshatia mfukoni. Bernard alichukia sana kupoteza hela kizembe. Sema alijua tu zingerudi. Hivyo subira kwake ilihitajika zaidi. Kwa tukio lile Godland alilolifanya la kumpiga mamdogo wake katika mila na desturi za kijiji kile ilikuwa ni kosa kubwa sana. Haraka wazee wa ukoo waliitana kikao na kikao kilifanyika, ambapo kwa kosa lile ikaamuliwa Godland kuondoka katika kijiji kile na kwenda kutafuta maisha yake. Hii kwa Alex ilikuwa ni jambo jema sana, kwa kuona mtoto wa kaka yake amefukuzwa na ukoo aende akatafute maisha. Godland akachukua akiba aliyokuwa nayo, akanyanyuka, akakusanya virago vyake, akamwaga mdogo wake, akijua fika anamwacha katika mateso makali sana. Lakini alimwahidi kuwa lazima angerudi tu. Angerudi siku moja kuja kukomboa mali za wazazi wake. Hili jambo alimhakikishia mdogo wake. Alimpa usia ikiwemo kusoma, tena kusoma sana. Na mwisho akanyanyuka Akimwacha mdogo wake akimlilia, ila hakulijali hili. Hakujua ni wapi anaelekea. Pia hakujua angeishi maisha ya namna gani. Hakujua angekula nini na hakujua pia angeishi wapi. Elimu ilimponyoka na ndio urithi pekee ambao aliachiwa na wazazi wake. Mara nyingi walikuwa wakimpambania kuhusu elimu. Dar es Salaam. Huku ndipo alipoanza kwenda. Alipasikia tu hata maji unaweza kuuza na ukapata hela. Anakumbuka watu walikuwa wakipasema kwamba kuna ajira nje nje. Ni yeye tu kuacha uvivu na kupiga kazi. Kwa kiakiba kidogo alichonacho kilimwezesha kudandia fuso. Alidandia usiku na alfajiri kamkutia yuko ndani ya jiji hilo, Dar es Salaam, jiji la gharama. Katika soko la Buguruni ndipo aliposhushwa na ndipo hapo alipopanga kuanzia maisha. Alijaribu huku na kule kutafuta kazi hata ya kubeba mizigo, ila alikosa, kwani walipeana kwa kujuana sana. Alijaribu kupita huku na kule kutafuta kazi hata ya kubeba mbao, ila alikosa, kwani walipeana kwa kujuana sana. Hata alipopita katika maeneo waliouza mbao na kukuta magari makubwa, watu wakishusha mbao, pia alipoomba ramani hawakumpatia. Maisha yalizidi kuwa magumu kwa upande wake. Njaa ikamsokota. Akawa akiokota maembe yaliyotupwa njiani, yani pale sokoni na kuyala. Watu ambao wanatembelea masokoni nadhani mnafahamu. Usiku alikuwa akiala usiku na kulala walipo watoto wenzake. Ndio maisha aliyoanza nayo haya. Siku tatu zilikata akiwa bado hajapata kazi. Kula yake ilikuwa ya tabu sana. Siku hiyo ghafla defender lilipita, lilivamia lile eneo ambalo yupo. Alikuwepo yeye pamoja na wenzake wanne. Wote walisukwa ndani na kupokea kipigo kikali sana. Wenyewe akionekana ni miongoni mwa panyarodi, kikosi cha watoto wa mtaani walioshamiri kipindi hiko, wakiwa na mapanga na marungu, wakizunguka kwenye maduka wakivunja na kuiba. Hivyo watoto waliokutwa mtaani wengi walikamatwa na kutupwa rumande, wakidhaniwa hivyo wenyewe, hata wasiokuwa na zana hizo. Sekeseke hilo likamvaa Godi pasi na kujua, naye akajikuta akisekwa rumande. Siku, wiki, miezi kakata akiwa ndani ya gereza la Segerea. Hakuna ndugu alomtembelea. Ni ndugu yupi? Nani huyo? Oh, ulimwengu ulikuwa umemtenga kijana huyu. Siku hiyo kijana mmoja aliyevalia suti nyeusi iliyomkaa vyema alikuja akasimama nyuma ya nondo na kuwatazama kwa dakika kadhaa hivi kama anamtafuta mtu pasi na kusema kitu. Kisha sekunde kadhaa macho yake yakaganda kwa Godi. Akaachia tabasamu pasi na kusema kitu. Akageuka na kuondoka zake. Wafungwa walikuwa wakimtazama kwa mshangao na ulizo katika vichwa vyao. Punde maaskari walirejea na kufungua lango. Wakamtoa Godi na kuelekea naye mpaka ofisi ya mkuu wa magereza, ambapo ndani ya gereza lile walimkuta yule kijana aliyevaa suti alikuja kuwashangaa kule rumande. Alikuwa akiongea na yule mkuu wa magereza. Kijana mwenyewe si ndio huyu mheshimiwa? Mkuu wa magereza alimhoji kijana yule. Ndio afande. Kijana yule alijibu, na mkuu wa magereza akamgeukia Godi. Okay, kuanzia sasa upo huru. Chukua nguo zako, ongozana na huyu kijana, ufuate atakachokuambia na ukubaliane naye. Ukienda kinyume utarudi huko ndani. Sawa? Okay mkuu. Godi akajibu akimtumbulia macho kijana yule, huku rundo la maswali likiyatawala mawazo yake. Yule kijana ni nani? Kwa nini kamtoa? Ni kipi anachotaka kumwambia? Yote kwa yote, mateso aliyokutana nayo kule ndani, hakutaka tena kurudi. Kwa chochote kile atakachoambiwa alikuwa tayari kukifanya, ili kusudi tu abaki kuwa huru kuliko kule ndani, maana ni zaidi ya gereza.
Lakini kiukweli alikuwa akidanganya. Huko alikokuwa akielekea ni afadhali na angebaki kule gerezani. Maskini ya Mungu. Hakujua. Wahenga tangu zamani walisema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Je, Godnant ni wapi atapelekwa na kijana huyo? Sasa utamu ndo unakwenda kuanza rasmi. Visasi, roho mkononi, usaliti na hatari ya riwaya hii. Tuonane katika mwendelezo huu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment katika channel zetu za Simulizi Club. Usisahau kutufollow katika peji zetu Instagram pamoja na Facebook. Tuendelee. Godnandi alivaa nguo zake alizokabidhiwa ambazo alikuja nazo. Basi wakatoka, yule kijana mvaa suti akiwa mbele ya Godi akamfuata kwa nyuma. Nje alielekea maeneo ya maegesho ya magari. Kulikuwa na gari moja la kifahari. Macho ya Godi alipotua kwenye namba za gari aina ya Ferrari, alijua si mali ya Tanzania au pengine ni la serikali, kwani lenyewe namba zake hazikuwa za Kitanzania. Zilikuwa ni KNT 333. Kwa hili lilimshangaza sana, ila hakujali. Akapanda na kukaa pembeni ya dereva. Kijana yule ambaye alivaa suti nyeusi ndiye alikuwa akiendesha. Kabla hajawasha gari, kijana yule akashika simu yake na kupiga namba kadhaa kwenye simu yake na kuweka masikioni. Simu iliita. Alo mheshimiwa, nimefanikiwa kumpata. Ni yeye mkuu. Ndio anakuja naye. Sawa, nipe nusu saa. Kwa upande wa Godi alishangaa na kuzidi kujiuliza. Kafanikiwa kupatwa tena ni yeye kivipi? Yule mtu ni nani? Na alikuwa akiongea na nani ambaye anamfahamu? Hapana. Akakaa na kumkazia macho mtu yule aliyovaa headphone masikioni ambaye hakujali kutizamwa kwake. Aliwasha gari na kurudisha gia nyuma. Akakanyaga mafuta, gari ikaanza kurudi nyuma ikisindikizwa na kamlio fulani hivi. We ni nani na tunaelekea wapi? Godi ikabidi akate ukimya baada ya kushindwa kumuelewa kabisa mtu yule. Okay, kwa jina naitwa Zidukei. Mengi utajua utakapofika kwa bosi wangu. We twende tu, toa wasiwasi juu yangu. Na huwa sipendi kuzungumza sana, ni vyema ukakaa kimya. Mtu yule akaongea huku akionekana kuanza kukasirika. Jambo hili pia lilimshangaza Godi. Mtu huyu ndiye miezi kadhaa nyuma aliwahi kuelekea kijijini na Msera alipoitwa na kijana Bernard kwa kazi ya maalum, lakini tuliona kazi hiyo haikufanyika baada ya babake mdogo na Godi ambaye ni Alex kuondoka. Sasa yupo na Godi. Je, anampeleka wapi? Godi hakujua juu ya mtu huyu. Alibaki tu kukaa kimya, aangalie kwa macho. Godi alizidi kusita na kustaajabishwa walipoelekea. Ni katika duka la nguo. Akanunuliwa nguo, jeans na t-shirt nzuri za kutosha pamoja na viatu. Akaambiwa aoge, akavaa nguo nyingine ni zaidi ya pea 10, suruali na jinsi zake pamoja na viatu. Vikawekwa kwenye begi kubwa la kusafiria, pia vikatiwa garini. Kimuonekano alipendeza sana. Walielekea saluni, akanyolewa vizuri, kisha safari ikaendelea. Godi alishangaa safari yao ilipoishia Ikulu. Nje ya Ikulu ya Tanzania kulikuwa na ulinzi mkali sana. Kulikuwa na gari za kutosha. Godnand na yule mvaa suti nyeusi ambaye tunamfahamu kama jina la Zidu wakashuka mbele na begi lenye nguo za Godi, na huku Godi akiwa nyuma. Alikuwa akishangaa. Walikaguliwa wakaruhusiwa kuingia ndani. Safari yao iliishia nje ya ofisi ya Mheshimiwa Rais. Safari yao ikaishia nje ya ofisi ya Mheshimiwa Rais. Walipoambiwa na Katibu Muktas wasubiri, rais ana mgeni.
Okay, mpigie, tuko hapa. Zido akaongea kibabe, akionyesha kitambulisho chake na akipuuza kauli ya awali ya binti yule ambaye kabidi naye atii. Baada ya kuona kitambulisho kile, akashika mkonga wa simu na kumtwangia. Aliruhusu waingie, naye Zidu pamoja na Godi wakaufuata mlango. Zidu akiwa mbele kashika kitasa na kufungua, akazama ndani na Godi akamfuata nyuma. Godi alistaajabu ndani, wala hakuamini. Ni baada ya kuwakuta marais wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hussein Said Salim pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Ganyakite, Mheshimiwa Zuru, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Ganyakite, Mheshimiwa Zuberi Razaki Kiranga. Zidu alipiga saluti kwa wote kisha akaketi. Ndio huyo huyo kiongozi, mtoto mlionituma nikamlete mheshimiwa. Zidu aliongea akiwaambia marais wale. Godi alizidi kushangaa. Marais ndo alotuma akaletwe, wamemfahamuje sasa yeye maskini? Godi alikuwa akiwaza akijihisi yupo ndotoni, ila ukweli hakuwa katika ndoto, ilikuwa ni kweli. Alikuwa mbele ya marais wawili, akiwemo rais wa nchi yake na rais wa nchi jirani. Akapewa ishara na yeye aketi, akaketi na maongezi akafuata. Akaanza rais wa Tanzania. Kwanza pole kijana. Kwanza pole kijana wangu kwa yote ambayo ulikumbana nayo toka upoteze wazazi wako kijijini na Msera, mateso ulikuwa ukipewa na babako mdogo mpaka ukajikuta Segerea. Sasa tabu zote hizo zimeisha, na kuahidi mdogo wako huko kijijini yupo salama na anasoma. Kwa hilo ondoa shaka. Pili, umepata msaada wa kwenda kusoma nje ya nchi. Ni kutokana na alama zako za darasani ulizopata darasa la 7. Alama zako ni nzuri. Rais mwenzangu hapa ameamua kudhamini utaenda kusoma nchini Marekani, na pia amekupa uraia wa nchini kwake Ganyakite. Ruksa kuishi Kite, ruksa kuishi Ganyama, ruksa kuishi Tanzania. Godi hakuamini hakika. Alishangaa sana. Hakuamini, alijua kuwa yuko peke yake na hakuna anayemjua mateso yake. Kumbe Mheshimiwa Rais naye alikuwa anajuana naye. Japo hakujua aliyajuaje, ila alijua rais wake anamjua A to Z. Aliambiwa mdogo wake yuko salama. Kwa surprise aliyopewa hakutaka kuuliza vipi ba mdogo wake ndio anaishi na mdogo wake au walimchukulia hatua. Alijikuta bumbuazi limemvaa, akabaki ameganda pasi na kuamini akisikiacho. Baada ya rais wa Tanzania kumaliza kuongea, akampa nafasi rais mwenzake, Rais Zuber, rais wa Ganyakite. Alimpa nafasi ya kusema mawili matatu kama alivyotangulia kusema mwenzangu. Godi, mimi nimeamua kukulea kama mwanangu na hata kukusomesha pia. Na hata kukusomesha pia mpaka mwisho wa elimu yako. Kama mwisho wa elimu yako kama upo. Japo wanasema elimu haina mwisho. Anyway, kwa sharti moja dogo sana. Rais akanyamaza kwa sekunde kadhaa, kimya kikatawala. Sharti lenyewe ni kwa siri sana kumlinda mwanangu. Naye asijue hili. Naye asijue hili. Ujinga wote atakaokuwa anafanya utanijulisha kupitia simu nitakayokupa. Utaitumia kwa siri sana. Mtu yeyote asijue, hata huyo mwanangu. Utamlinda shuleni na utamfuatilia nyoto zake zote na kunijulisha mimi baba yake. Na sitaki ajue kama mimi ndo nimekuweka hapo na ndo nakusomesha, nimekuchagua wewe wa taifa jingine kusudi asikutilie mashaka kwa hili. Nitakulipa mshahara mzuri tu, pamoja na maisha mazuri, pamoja na elimu nzuri na fadhila kwa mdogo wako pia. Sawa baba. Godi aliitikia akiona hilo ni swala dogo kwa akili yake. Ila kwa sababu akili yake ilikuwa ni ya kitoto, hakuchukulia ukubwa, hakujua kizaazaa anachoenda kukumbana nacho. Na laiti angejua, angekubali tu kubaki gerezani hata maisha yake yote, lakini hakujua. Passport ipo tayari, hivyo kesho tutaelekea nchini Marekani. Tayari ukaanze masomo katika shule hiyo Asomayo mwanangu. Narudia tena, kuwa makini. Nampenda sana mwanangu, sawa? Sawa mheshimiwa. Niite baba. Sawa baba. Basi kwa siku ile Godi alilala pale pale Ikulu. Na siku iliyofuatia kama ndoto akajikuta ndani ya ndege. Zidu pamoja na mheshimiwa na wenyewe waliungana kuelekea nchini Marekani kwenda kuanza elimu ya sekondari kwa ajili ya Godi kama ilivyohitajika. Simu ikiwa tayari kashakabidhiwa. Unadhani nini kitaendelea? Godi ataweza kumlinda mtoto wa mheshimiwa rais? Ni magumu gani ambayo Godi atakutana? Ni magumu gani ambayo Godi atakumbana nayo? Tuendelee kuwa pamoja kuburudika zaidi na riwaya hii ya kusisimua. Kwa maoni na ushauri unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0743 217 523. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment katika channel zetu za Simulizi Club. Bila kusahau sauti hii ni ya kwangu Leilat Mboya kwa udhamini wa Simulizi Club na mikono mahiri ya kwake Zuber Maruma. Karibu na ahsan.